Niko na Norman Mwaibura, golikipa aliyokuwa golini naye anaitwa Norman. Na huyu kapteni ni Norman. Anataka nifahamu kwenye Congo United wakina Norman wako wangapi?
Norman wako wawili.
Vipi yule Norman golikipa ndugu huyo?
Haya, iko vizuri.
Taalam.
Nimekwambia amejiandaa vya kutosha.
Taalam.
Mtaalamu.
Kwamba kuna moja alisave kama attack hivi akadash akaicheza na mkono wa kushoto. Tuko hapo benchi tuliona bado tulikuwa tukitazama watu walipiga hey, wakajua chuma lakini mtaalamu akaisave. Tuachane na hayo. Mechi ya leo ushindi mkubwa, ushindi mzito. Mechi ya kwanza goli 2, mechi ya pili kwa penalty. Wewe kama captain wa team unaizungumziaje? Timu yenu imeanza kurudi kwenye form mara baada ya mchezo uliopita kupoteza.
Timu yetu tumekwambia tumejiuliza, tumeangalia makosa yetu sababu kuna makocha kama Sadiki na Kabunda na sio na kiongozi wetu mwingine leo ajaja Mariam Waziri, akabidi na yeye atupigie simu kwa ajili ya ushindi.
Ushindi mzito sana leo, mbunge naisi anapigwa na simu.
Kwa napenda kumshukuru mbunge wa jimbo la Ilala Mussa Hassan Hussein Zungu kwa kutupa nafasi ya kutuombea uwanja wa JK kuonesha watoto wa Kariakoo kuonesha vipaji vyao.
Naam. Mshukuru labda Mama Samia na serikali yake kubwa kwa kuweza kuachia uhuru maveterani kufanya mazoezi kama haya siku ya weekend katika uwanja bora kama huu.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa nchi kama kuhamasisha viwanja, kujenga viwanja vingi na kuhamasisha mashuleni, sababu imerudishwa yale mashindano ya shuleni yale ambayo zamani yalikuwa yapo. Na vingine vijana wengi wamehamasika kwa sababu ya AFCON. Unajua kuna watu wanamwangalia kama Mbwana Samatta. Sasa lakini Mbwana Samatta anaondoka na umri unakwenda, kwa hiyo kunabidi wachezaji wengine wajitokeze. Hili ndo jukumu la huku ngazi za chini, wakuze vipaji ili tupate wachezaji wengine kwenye taifa la kesho.
Wazazi Cup inategemewa kuanza hivi punde. Na pia tunategemea labda ikimpendeza Mwenyezi Mungu Kongo mkaalikwa katika Simba Day. Unajisikiaje pale Norman Mwaibura? Unalitundika daruga kwenye mashabiki zaidi ya 60,000?
Kongo ina asili ya Simba Sports. Kwa sababu pale kuna maeneo ya Kongo kuna timu tatu. Kulikuwa kuna Kongo, kuna Edi Star na kuna Simba. Simba unajua haijaanzishwa Msimbazi. Simba asili imeanzishwa Kongo. Ile nyumba ambayo sasa hivi wanaita HH Amon. Hii ndio Simba ilikuwa pale, ilikuwa imepanga vyumba vitano. Baadaye wakapata hela wakati mzee Kilomoni ndo akanunua kiwanja pale Msimbazi. Unajua kuna Sunderland afu kuna Simba. Sasa Simba miaka 70, Sunderland kuanzia 60 kushuka chini huko.
Na kuna taarifa zinasema kwamba Simba kabla ya kujipata walikuwa wanatumia baadhi ya vyumba vya Kongo, walikuwa wanakaa kwa baadhi ya viongozi walikuwa wanakuja kufanya mazungumzo yao kwenye nyumba za viongozi wa Kongo. Huo kweli upo kweli?
Ukweli upo. Hata Kongo walikuwa na uwanja pale shule ya Uhuru. Kwa hiyo Simba wacheza saa 9, Kongo wacheza saa 11. Hii Simba unaiona Simba Sports Club ilikuwa inacheza saa 9 pale uwanja. Sasa hivi kuna shule ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba wanakuja pale akina Selemani Mesu wanacheza saa 9 mpaka saa 11. Kongo wanaingia pale kwa sababu walikuwa wana kibali cha manispaa ya Ilala.
Naam. Leo mmecheza na vijana na mnatamani sana kuelekea kama Simba Day wakiwapatia nafasi ya kwenda kucheza na maveterani wa Simba, mkapata nafasi ya kuongeza walau vijana. Tuzungumze sasa kimpira katika timu ya Makuti Veterani pamoja na Kurasini kutokea maeneo ya Uhasibu. Ni mchezaji gani hasa amekuvutia na unatamani kweli uwepo naye siku hiyo?
Kuna wachezaji wengi, kuna wachezaji pale hasa pale kwenye midfield pale. Walikuwa wanacheza vizuri, wanafanya mashambulizi vizuri. Ndio maana wakaweza kuwafunga wale timu ya Magomeni.
Bwana, mimi nikushukuru sana Norman Mwaibura.